Unapomheshimu baba yako na mama yako katika ahadi, katika amri hii, ndio amri pekee yenye nini? Yenye nini? Yenye ahadi. Na ahadi iliyoko mle ni ahadi ya kuishi miaka mingi. Piga makofi na sifa za Bwana zivume. Kwa hiyo usiogope naposema kwamba anatuandalia makao, basi useme kwamba sasa mchungaji anatuambia. Ni baada ya kuishi miaka yako mingi upumzike. Hatutaki wewe mtu wa kutamaa. Tumehakikishiwa kwa pendo hili, Yesu anaondoka duniani na anampa maneno ya kuzungumza juu ya wanafunzi wake ambao ni wale 12, 11 sio wamebaki, pamoja na wale wengine waliokuwepo na sisi. Haleluya. Na wanatuambia ya kwamba anakwenda kuyaandaa makao, na kama kweli makao yasingelikuwepo basi asingeweza kuambia, lakini sababu ya kwenda kuyaandaa makao au mahali, anataka pale ambapo atakuwepo yeye kwa lile pendo na sisi tuweko pale pale. Piga makofi na sifa za Bwana zivume mno. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo upendo wa Mungu ni upendo wa ajabu sana. Yesu ameenda mbinguni kuandaa mahali kwa ajili yetu sisi sote tuaminio, watu wa nyumbani mwake tulioko duniani. Jamani, kuna siku tutatoka kama mtu anayehama kutoka nyumba hii kwenda nyumba ile. Sema amen. Tutaondoka kwenye nyumba hii ya duniani, makazi ya duniani ambayo Waebrania anasema tunao mji udumuo. Maana yake huu una mwisho, maisha haya yana mwisho, na baada ya maisha haya tunakwenda kuishi naye milele na milele. Piga makofi na sifa za Bwana zivume. Tuko pamoja watakatifu wa Mungu.